Hello guys, leo ni siku nyingine, siku ambayo nakwenda kukuonyesha kitu ambacho kitakusaidia sana. Kama wewe unahitaji kutengeneza kiasi cha pesa kupitia platform hii, basi ni lazima kuna vitu kadhaa uwe unavizingatia. Lakini pia nakwenda kukupatia 4.44 odds ambazo zitakwenda kuiweka siku yako ya leo kuwa njema kabisa. Lakini kitu pekee ambacho unatakiwa kukifahamu ni kufuata kanuni ambayo nitakwenda kukuelekeza na kufuata hizi chaguo ambazo nimekuonyesha hapo. Kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Sasa ningependa kukuonyesha, tazama hii hapa ni 4.44 odds, only 7 odds kama unavyoona hapo. Ni 7 team na uhakika tunaweza tukaokota chochote kitu kwa siku ya leo. Kwa hiyo inabidi uitazame kwa umakini machaguo ambayo nimechagua na wewe uweze kutumia machaguo hayo. Sawa. Chaguo la kwanza kama unavyoona hapo kuna hii ambayo ni home win Eyüpspor. Hii ni Uturuki, Turkey hawa. Unaona hapo imeonyesha home, sawa. Alafu ya pili ni hawa Port FC, Port FC versus Lamfan Walio. Hawa Lamfan Walio, tazama kwa umakini hili chaguo hapa. Hii ni home team overs and unders ambayo unaona hapa kwa home team nimeweka 0.5, sawa. Hii ni 0.5 for home team. So Port apate tu goli moja, ndio hii maana yake. Kitazama nyingine hapo, acha tutazame ambayo ni hii hapa. Cagliari versus Polino. Both team to score will happen for this game, yani GG itakwenda kutoa kwa sababu Torino akiwa ugenini huwa mara nyingi huwa anapenda kushambulia kwa kasi sana ili aweze kupata walau goli. Kwa hiyo anapenda awe wa kwanza kupata goli. Hiyo ndio nini ya Torino, anapenda awe wa kwanza kwa sababu anajua akishakuwa wa kwanza ana relax kwamba hata kama game dakika 90 au akachomoe kaisha 1-1, yeye yupo genini, haina shida sana. Kwa hiyo hii game moja kwa moja nimeweka both team to score kwa sababu ya mchezo wenyewe jinsi ulivyo, sawa, ambayo odds yake ni 1.6, okay, 1.66. Game inayofuata tunaona ni Celtic hawa na Dundee United. Dundee United kwa sasa hivi kwenye kudefend hawako vizuri sana. Yes, kwenye defending hawako vizuri. Defend mara nyingi huwa wanaruhusu sana nyavu zao kutikiswa. Sasa timu ukiona inaruhusu nyavu kutikisa alafu ipo ugenini alafu ina play against Celtic ambayo ni doni kweli kweli huyu. Celtic ukifanya makosa anakuadhibu goli 7, 8, haoni kazi. Huwa uchu ule wa magoli kwao hauishi. Kwa hiyo moja kwa moja hii nimempa nimeweka over 1.5 for total. Okay, over 1.5 manake goli mbili zitokee kwenye hii game. Yes, na kuna uwezekano wa kuweza kutokea goli mbili kwenye hii game. Sawa. Game nyingine hapa ni Benfica versus Braga. Braga ni wazuri, lakini kwa vile wako ugenini wataruhusu tu goli. Wataruhusu tu goli kwa sababu wapo ugenini. Hata kama itatoka sare, lakini wataruhusu tu, yani kumzuia Benfica asiweze kutikisa nyavu za Braga ni ngumu. Na katika timu ambazo zilikuwa zinajitafuta kurudi kwenye nini, Braga yupo. Maanake anajitafuta ili aweze kurudi kwenye form. Yupo Braga, yupo Club Brugge. Hizo ndio timu ambazo zinajitafuta, yani zinataka kurudisha makali yao ya mwanzo. Ni kweli mwanzo walikuwa na makali makubwa sana timu hizi, lakini kwa sasa hivi ndio maana nimeweka tu safe kwamba nyumbani apate goli moja, maanake Benfica ataweza kupata goli moja kwenye hii game. Nyingine inayofuata ni hawa Athletic Bilbao na Barcelona. Kwa nini Bilbao ni wazuri sana, hususan hapo wako nyumbani, manake watakuwa wana play part yao vizuri, lakini hawawezi kutawala mchezo kwa Barcelona. Barcelona hata kama ipo ugenini, huwa Barcelona mpira wake unaeleweka. Barcelona huwa ni pasi nyingi, pasi nyingi sana. Yaani anapiga pasi kuanzia kwake mpaka golini kwako, yaani anapiga pasi. Kwa hiyo na uhakika Barcelona anaweza kupata goli moja kwenye hii game. Yaani maana yake nimempa Barcelona apate goli moja kwenye hii game. Manake Bilbao kumzuia Barcelona asitikise nyavu, ana uwezo wa kuzuia kupata sare, lakini sio kuweza kuzuia nyavu sitikiswe. Yaani kwa hivyo vitu lazima tuelewe namna ambavyo sisi tunatakiwa kucheza navyo. Kwa hiyo hapo Barcelona nimempa apate goli moja, away team over. Haya, hapa kuna hii game ya Tottenham Hotspur na Liverpool. Ni game ngumu kweli kweli. Hii ni game ngumu, asikwambie mtu. Ni ngumu kweli kweli, sio game nyepesi kama unavyofikiria, kwa sababu Spurs yuko nyumbani na Liverpool yupo ugenini. Lakini tukumbuke Liverpool ametoka kudraw na Man City na Manchester. Lakini hii game ni game ambayo itakuwa na magoli mengi. Kwani nasema ni game ambayo itakuwa na magoli mengi? Kwa sababu wote hawa wawili walivyoingia kwenye hii game wameingia na moto kwamba kila mmoja anahitaji kwenye hii game. Kwa hiyo watakuwa wako makini sana kwenye nafasi ya mwisho, kwenye kubadilisha nafasi kuwa magoli, watakuwa wako vizuri kwa pande zote mbili. Kwa maana kama pande zote mbili, maana yake hii game ina magoli. Kama si kufika manne, basi matatu yanaweza kafika, na mimi nimechagua hapo goli tatu kama unavyoona hapo. Nimechagua goli tatu. Kwa nini? Either Liverpool anaweza kashinda 2-1, either ikaisha 2-2. Yes, hiyo inawezekana, au ikaisha zaidi ya hapo, kwa sababu as a prediction, we are doing a prediction, okay? So we are doing a research to do a very good analysis to know who will going to win. So lazima tuwe makini tunapokuwa tunafanya research kuhusiana na hizi game. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, total odds ni hiyo 4.44. Sawa, acha nikupe booking code. Hii inaweza ika, yes, hii ndio booking code ambaye ni 4429B8. 4429B8. Hii ndio booking code ya odds za leo. Sasa hii Port, Cagliari, Celtic, Benfica, Barcelona na Liverpool. Hizo ndio game ziko saba. Kwa hiyo jaribu hizi, utaona matokeo yake siku ya leo. Inaweza ikawa ni siku nzuri kwako wewe. Leta shumu kama ngoja kidogo ni assume hapa kama unaweka 25, yes, unakuwa unapata 104,000. Yes, ni hatua nzuri sana kama endapo ikitoka basi umekuwa umepiga hatua nzuri.